Kutoka mtaa wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi, turejee kaunti ya Machakos ambapo serikali ya kaunti ya Machakos kwa ushirikiano na mtandao wa ustawi wa wanyama Afrika imeanzisha mpango wa kuwachanja mbwa na paka wote katika wadi ya Kivaa katika kaunti ndogo ya Masinga dhidi ya kichaa cha mbwa. Hatua hii imechukuliwa baada ya mlipuko wa kichaa cha mbwa ambapo watu 7 waliumwa na mbwa wenye kichaa katika soko la Kivaa wiki moja iliyopita.
Wakazi 7 katika kijiji cha Kivaa eneo la Masinga kaunti ya Machakos waliripoti visa vya kuumwa na mbwa wenye kichaa cha mbwa almaarufu rabies wiki jana. Swala hili likipelekea serikali ya kaunti ya Machakos kwa ushirikiano na shirika la African Network for Animal Welfare kuanza zoezi la kutoa chanjo ya kichaa cha mbwa katika vijiji 34 vya eneo la Masinga.
We are here in Kivaa Ward vaccinating dogs and cats against rabies. This is as a result of an outbreak that was there last week where 7 of our citizens were bitten by rabid dogs in Kivaa market. And as a county government, in partnership with our development partners, that is Africa Network for Animal Welfare, we teamed up and decided to vaccinate all the dogs in this area so that we control the disease.
Kati ya vijiji hivi 34, zoezi hili tayari limeanza katika vijiji 15, Dr. Bahati akithibitisha kuwa ugonjwa huu unaua, akisema kuwa kote duniani watu 60,000 wanapoteza maisha yao, huku 2,000 wakipoteza maisha yao humu nchini kila mwaka kufuatia ugonjwa huu, wengi wakiwa watoto wachanga.
We started this exercise on Monday. So far we have covered 15 villages. In total we are targeting to cover 34 villages, and that is the whole of Kivaa ward. And this will be done in a record 7 days.
And we are targeting dogs and cats. And the reason why this exercise is very important is because we know rabies is a fatal condition. And in terms of statistics, annually it kills around 60,000 people globally. And here in Kenya, it kills approximately 2,000 people, majority of them being children.
Bahati pia akibaini kuwa chanjo hii imeidhinishwa kama mbinu mwafaka ya kukabiliana na ugonjwa huu, huku wakazi ambao tayari wamenufaika na mpango huu wakisema umewasaidia pakubwa, kwani iliwalazimu kusafiri masafa marefu kutafuta chanjo hile.
Vaccination has been shown to be very effective in dealing with this specific disease because we know once someone is bitten by a suspected or a confirmed rabid dog, once symptoms show, then that's it. That case is fatal.
So hizi kama hizi huwa inatukosi kwanza, kwa sababu mahali tunaenda karibu ni Kaewa. Na iwe, hata umbwa iwezi, hata kama hii yangu sasa nimetoka tu 1 kilometers na kutoka hapa unaona sasa already zimelala. Kwanza umbwa kwanza ile kitu tumesave imetoka 1 kilometer kukuja hapa na umbwa zangu already zote zimelala.
Imefanyika hapa, sijaiona, na kwa wakati ile niko hapa saa hii imekuwa ni nyinyi mmekuja na mkaifanya mzuri.
Mary Kyalo, Undugu TV.